Mheshimiwa Emmanuela Kaganda Mtatifikolo, swali la nyongeza.
Asante, asante Naibu Spika kwa ridhaa yako. Ninaomba kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuzungumza kwenye bunge hili tukufu, nitumie fursa hii kumshukuru mwenyekiti wangu wa chama na viongozi wangu kwa ridhaa ambayo wamenipa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo lile la Isimani. Lakini pili, niwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Isimani ambao wamenipa kura za kishindo, wamenipa imani kubwa kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Isimani, na mimi ninawaahidi kwamba nitakwenda kuhakikisha kwamba ajenda zao za maendeleo ninazisukuma ipasavyo kwenye bunge hili la Jamhuri ya Muungano. Lakini tatu, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa jinsi ambavyo mlinisapoti kwa kunitia moyo, lakini kwa hali na mali. Lakini kipekee niwashukuru sana wabunge wanawake wakiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, ambaye aliweka kambi kabisa jimboni kuhakikisha kwamba ninapata joto la kutosha na ninapata kura nyingi za kutosha na Chama cha Mapinduzi kinapata kura za kutosha. Nashukuru sana. Lakini kuna wabunge ambao wanawake pia waliweka kambi pale kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Nawashukuruni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya shukrani hizo, ninaomba sasa niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru sana mtangulizi wangu hayati William Vangimembe Lukuvi. Ninawashukuru kwa sababu kazi kubwa imefanyika kwenye eneo hili au kwenye sekta hii ya umeme. Kwenye jimbo langu la Isimani vijiji 60 vyote vimeshapata umeme kwenye jimbo la Isimani. Lakini kwenye jimbo la Isimani vitongoji 236 kati ya vitongoji 290 vimeshapata umeme. Sasa swali langu ni kwamba je, ni lini serikali itakamilisha kuleta umeme kwenye vitongoji 54 ambavyo vimebaki?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Emmanuela kwa kushinda kwa kishindo na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Emmanuela ameapishwa Ijumaa, lakini ofisini kwetu alikuja Jumamosi na Ijumaa hiyo hiyo alirudi jimboni kwake na Waziri Mkuu kwa ajili ya kuwashukuru wananchi. Hiyo inaonyesha namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimechagua mbunge ambaye anakuja kuchapa kazi na sio kujifunza kazi. Mheshimiwa Emmanuela, sisi serikali na Chama cha Mapinduzi tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme mpaka 2030. Na kwa jimbo la Isimani peke yake katika vitongoji 54 vilivyobaki, sasa hivi tumeshapeleka fedha na wakandarasi kwenye vitongoji 25. Maana yake ni kwamba vitabaki vitongoji 29. Jimbo lako la Isimani ni miongoni mwa majimbo ambayo kabla ya mwaka wa fedha unaokuja tunatarajia kwamba tutakuwa tumefuta vitongoji vyote na sasa tutakwenda kuzungumza habari ya kupeleka umeme kwenye kaya na sio kitongoji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Mohamed Utaly, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa katika majimbo mbalimbali nchini kuna maeneo ya mijini lakini bado kwa silka na hali za maisha ya watu wake yana hadhi ya vijijini, ikiwa ni pamoja na maeneo ya Tandangongoro, Chikonji, Mbanja na Kitumbikwela katika jimbo la Lindi mjini.
Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanaingizwa katika mpango wa REA ili waweze kuunganishwa umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 badala ya 321,000? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze mbunge wa Lindi mjini. Amekuwa ni mdau mkubwa sana wa sekta ya nishati na tumekuwa tukishirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaimarisha gridi ya umeme katika maeneo ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deo Ndejembi alishatoa maelekezo wakati anahitimisha bajeti yetu hapa bungeni na akasema maeneo yote ambayo ni ya mijini lakini yana sura za vijijini. Maana yake ni kwamba kwa kiuchumi na mazingira, jiografia, maeneo hayo ni yana sura za vijijini, wasiunganishiwe umeme kwa bei kubwa, badala yake waunganishiwe umeme kwa bei ya shilingi 27,000. Wizara mara baada ya kuhitimisha bajeti tumeanza mkakati wa kukaa na wabunge ili kuweza kuyabainisha maeneo hayo tuweze kuyapa fedha na REA na TANESCO washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata umeme kwa bei ya shilingi 27,000 badala ya 320,000 na kwenda juu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Kijakazi Mohamed, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Ikiwa serikali kwa sasa ipo kwenye hatua ya kupeleka umeme kwenye vitongoji, ikiwa vipo baadhi ya vijiji ambavyo mpaka sasa bado havijapatiwa umeme kama vile kijiji cha Songo Mnara kilichopo kata ya Pande, jimbo la Kilwa Kusini. Je, ni lini sasa serikali itapeleka umeme kwenye vijiji vilivyosalia kama kijiji hichi nilichokitaja cha Songo Mnara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Napenda nimpongeze pia Mheshimiwa Kijakazi kwa kazi nzuri anayoifanya kuwakilisha wananchi wake wa mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa taarifa rasmi za serikali, vijiji vyote nchini vina umeme. Inawezekana usiwe ni umeme wa gridi ya taifa ukawa ni umeme wa sola. Inawezekana usiwe ni umeme ambao unakuwa supplied na kutoka kwenye grid kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa Kijakazi, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba vijiji na vitongoji vyote vinapata umeme ifikapo 2030. Na kwa maana hiyo kwenye kijiji hicho Mheshimiwa mbunge, mimi nitakuja mwenyewe kufanya ziara ili kuweza kuhakikisha kwamba kila maeneo watu wananufaika na uwepo wa umeme mwingi ambao umezalishwa katika nchi yetu, ambao kwa sasa sisi ndio tunaongoza kwa East Africa kwa uzalishaji wa umeme. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Pascal Chinyere, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dodoma kwa ujumla wetu tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha huduma ya umeme katika jiji letu. Hata hivyo, serikali ina mpango gani wa kuimarisha umeme wa REA shilingi 27,000 katika mitaa ya Mhusu na Chizomwecho kata ya Mbabala, mitaa ya Chiwondo kata ya Nala na mitaa ya Sabasaba na Karume kata Mpunguzi pamoja na mitaa ya Kusena na Kaunda katika kata ya Matumbulu?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Chinyere. Tumekuwa na mijadala mingi ofisini kwetu kwa ajili ya kujadili namna gani tunaweza kuhakikisha kwenye mitaa mingi ya jiji la Dodoma ambayo ina sura ya vijijini inaweza kupata umeme kwa bei nafuu. Kama nilivyotoka kutangulia kujibu hapo awali, tulijadili na tukaafikiana kwamba kwa mitaa ambayo ina mazingira ya vijijini na wananchi wake hawana uwezo kwa sababu wako vijijini, mitaa hiyo Mheshimiwa Waziri aishanielekeza niketi pamoja na waheshimiwa wabunge tuweze kuibainisha, kwa sababu fedha tumeshatenga na mmetupitishia waheshimiwa wabunge, tuibainishe ili tuweze kupeleka umeme kwa gharama ya shilingi 27,000. Na Mheshimiwa Chinyere umeshaleta ofisini kwetu baadhi ya mitaa pamoja na hiyo ambayo umeitaja. Kama ipo mingine ambayo imesahaulika, ofisi zetu ziko wazi kupokea na tuko tayari kuleta umeme kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.